Na umetaja issue ya mikataba. Sasa hivi umeonekana wasanii wengi wanavunja mikataba na record label zao. Nafikiri kesi nyingine zimeshakuja pale na nyingine labda hazijawa bado kesi. Wengine wanadaiwa fedha nyingi, wengine wanadai tu wanaona hawafaidiki tena, yani label inachukua fedha nyingi, kwao wanatamani kutoka. So far ni kesi gani ambazo mko nazo na zimekuwa na ugumu upi ambao mnatamani wasanii wasirudie makosa ili zikaendelea kuwepo hivyo?
Na maana kusema kuna kesi gani, maana yake bado hatujaziona, lakini huko nyuma kuna kesi ambazo tulishazifanyia kazi. Hizi zinazoingia naona ni masuala tu ya kwenye mitandao huko. Sasa vitu vinavyoendea kwenye mitandao sisi kama Baraza la Sanaa Taifa hatuwezi kuvifanyia kazi.
Lakini kama hizi ambazo tunaziona, Ibraah anataka kutoka, amelalamika, anadai bilioni, anadaiwa bilioni 1 ili aweze kutoka, na ameomba hadi msaada kwa Watanzania. Na sisi tunaamini Ibraah ni msanii anayefanya kazi chini ya baraza lenu na huenda amesajiliwa pale.
Ndio maana anasemaje kwamba ili sasa hilo jambo limefika kwetu rasmi, maana yake lazima lije kimaandishi. Unaona hapa ndio utaratibu wa serikali kwamba ninapohisi kwamba nimeonewa na upande fulani, unaandika kimaandishi. Sasa ukishawasilisha malalamiko yako kimaandishi, maana sasa baraza sasa tutakuwa tumeyapokea. Na tukishayapokea sasa kuna utaratibu wa kuyafanyia kazi. Kwa sababu pale baraza tuna kamati inaitwa kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Kwamba linapopokea jambo kama hilo, maana yake itapelekwa kwenye hiyo kamati. Hasa ile kamati baada ya kupokea hilo huwa wana utaratibu wa kulifanyia kazi. Maana yake kwanza wataita hizo pande mbili kuja kukaa, bwana, hebu tumepokea malalamiko kutoka kwa mtu huyu, analalamika kuna 1 2 3. Ilikuwaje? Kwa mwisho wa siku wataelezea, na baadaye huwa tunafanikiwa kuwasuluhisha, na tumewasuluhisha watu wengi sana katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni kwamba kama kuna hizo changamoto ambazo zimetokea kwa Ibraah, maana yake mimi kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati hiyo ya sheria, maadili na usuluhishi. Kama kweli ana changamoto hiyo, basi awasilishe rasmi hayo malalamiko yake ili aweze kufanyiwa kazi.
So far haijafika chochote kwenu.
Kwa sababu kwa kuwa kama mjumbe wa kamati sijaambiwa, maana yake naamini bado hajafika.
Okay.
Yeah.
Na mnasaidiaje sasa, kwa sababu huyu tayari ni mtu wenu, amejisajili BASATA, ana vigezo vyote vya kufanya kazi za sanaa. Mkiona mambo kama haya na ameenda nayo public, kumsaidia huwa mnafanya nini?
Yaani namna pekee ya kumsaidia, labda nitoe wito tu, kama ana hiyo changamoto basi awasilishe rasmi hayo malalamiko yake Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Na pindi atakaporasimisha, maana yake atafanyiwa kazi kwa bila upendeleo na bila kumuonea mtu yoyote yule. Kwa sababu ni wengi walikuwa na hizo changamoto na walikuja Baraza la Sanaa la Taifa na ilikuisha, na unakuta ndio maana wanaendelea na shughuli zao bila migogoro yoyote ile. Kwa hiyo labda mimi nitoe wito, kama kuna msanii yoyote ana hizo changamoto, basi ni vyema sasa akaziwasilisha rasmi hizo changamoto Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu sisi kama baraza tunatamani wasanii waendelee kufanya kazi na sio kukwamishana. Kwa hiyo kwamba akileta pale, maana yake zitapitiwa, na mwisho wa siku tunaamini kabisa hiyo migogoro itakwisha tu, sio mikubwa kama ambayo mengine tulifanyia huko nyuma.
Okay. Kiongozi, hizi kesi zimekuwa sio ndogo. Tumeanza kama record label ya Konde Gang ina wasanii watatu kama sikosei walishatoka na wakiwa na malalamiko yao na vikao vilishafanyika pale. Na record label nyingine hivyo hivyo, kuwasaidia wasanii wasiingie kwenye hii migogoro wanapotaka kutoka pale pindi tu wanapotaka kuingia, huwa mnafanya nini kwa ajili ya kuwasaidia?
Jambo la kwanza tunawataka hawa wasanii wawe wamejirasimisha na Baraza la Sanaa ya Taifa. Yule ambaye yuko rasmi tayari anakuwa na haki zote za kupewa kila aina ya msaada na Baraza la Sanaa ya Taifa. Na ndio maana tunatoa wito wasanii waendelee kuliona baraza kama kimbilio lao. Ni sehemu rafiki kabisa kwa sasa. Tunafanya kazi vizuri, hatufanyi kazi kama polisi. Sasa hizi wasanii waje kwa wingi. Kama wana changamoto waliandikie baraza na kila kitu kitakwenda sawa. Tutawasaidia, tutawapa kila aina ya msaada wanaohitaji. Tunao wanasheria waliobobea, mawakili kabisa kwa kazi hizi za sheria. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, waje tutawasaidia. Na baraza kwa kweli limekuwa kimbilio sana. Na sisi tunasisitiza kama anavyoendelea kusisitiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutaka sisi kuwa sehemu ya kutoa huduma kwa wananchi, kuwasaidia wasanii waweze kukuza vipaji na kuendeleza kazi zao. Na haya ndio yanayohimizwa na wizara kupitia waziri wetu Mheshimiwa Palamagamba Kabudi pamoja na katibu mkuu Bwana Gerson Msigwa ambaye pia ni msemaji wa serikali. Anahimiza na ndio wamekuwa kipaumbele sana kwenye kuhakikisha sanaa inasonga mbele.
Pamoja na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa. Tunashirikiana kwa umoja na kwa pamoja na wizara kuhakikisha wasanii wanapata kila aina ya msaada ambao utawafanya waendelee kufanya kazi zao kwa uhuru na kulitangaza taifa.
Sehemu ya msaada ni pamoja na kumwombea msamaha msanii asamehewe deni ama fedha anazotakiwa kulipa panapovunjwa mkataba.
Inategemea sasa na aina ya mkataba. Mara nyingi tunapitia mkataba, na kama hauna sababu huwa tunashauri pande mbili wafikie makubaliano.